I'm Jennifer Arot Baraka. I'm from Turkana North constituency, which is about 800 kilometers from Nairobi to Lokitaung. Issue yangu ilianza 2023 wakati nilijifungua my last born. Nikaanza kudevelop chest pain na back pain and the left side. So nikaenda hospitali. Wakati nikidescribe ilikuwa inaonekana ni kama ni signs za pneumonia, but ninapatiwa Amoxil na Panadol, ninarudi nayo nyumbani, ninameza, inatulia. Vile ilifika December, nikakuja Lodwar, nikaona hii shida imepersist sana, ni nini? But according to me, mimi nilikuwa najua either ninaweza kuwa na maybe na chronic pneumonia ama ni TB, kwa sababu ninashindwa kama ni pneumonia na meza Amoxil na isikii. Nikajijazia tu nikasema naweza kuwa maybe na chronic pneumonia ama ni TB. Alafu conclusion yangu pia nikaona maybe inaweza kuwa TB kwa sababu TB naye imekuwa kwa familia. Eldoret nikafanyiwa CT scan. CT scan daktari akaniuliza, akaniambia, "Jennifer, mwili yako iko sawa, kidneys iko sawa, kila kitu iko sawa." Akanyamaza hapo. Nikamuuliza na shida ni nini? Akasema but kuna shida moja. Kuna mshipa yenye inatoa damu kwa roho, yenye ina supply damu kwa mwili, njo imefura. Na hiyo mshipa inahitaji nini? Inahitaji surgery. So hapo kwanza nikatulia. Akaniuliza, "Uko na kadi?" Nikasema niko na kadi hiyo ya medical, nikasema niko nayo. Akasema sasa hii mshipa, hii surgery haifanywi Eldoret. Haiwezi fanywa Eldoret. The only place penye surgery inafanyika ni Nairobi, kwa hospitali kubwa kubwa. Akaniandikia madawa zingine inaitwa Carditan H. Akaniambia niende nimeze hizo madawa, but aka-insist akaniambia, but ikifika January make sure umefanya nini? Umeenda hospitali. Ati hiyo mshipa yako ime expand na 5.3 centimeters. Inahitaji ifanyiwe surgery. So mimi nikarudi Lodwar. Hiyo wakati ilikuwa ni msimu wa Christmas. Vile mashule ilifunguliwa, nika travel na watoto tukakuja Nairobi. So mzee wangu akasema, hebu acha tuende Aga Khan tuone. Hiyo issue ya surgery hiyo haikuwa imehit kwa akili yangu mzuri. Yaani nilikuwa na expect nikikuja hapa labda nitaambiwa yani kenye uko nayo hata si hiyo kitu inahitaji surgery, maybe kuna madawa. Sasa unaona, that's why nililand Aga Khan. Ndio nikakuja sasa nini hiyo, nikaenda huko reception, nikaenda kwa consultation. Hapo sasa ndio nikareferiwa tena niende nipige CT scan nyingine tena. Results ikakuja. Nilipata daktari anaitwa Dr. Grace, alikuwa hapo kwa consultation hapo hivyo. Akaniambia uko na kitu inaitwa aneurysm. Nikaambia hiyo kitu ndio nilikuwa diagnosed nini Eldoret. Akasema iko wapi hiyo document ya referral yenye ulikuwa umeandikiwa? Akaona hiyo result, akaona sasa hii kitu ime expand na 7.8 centimeters. Akasema wacha aite daktari. Akaita daktari sasa ambaye ni Dr. Albert Ruturi. Akatuambia we need to admit you. Nikamuuliza hiyo surgery inafanywa, ninapasuliwa wapi? Daktari akaniambia initially walikuwa na operate, but nowadays technology may improve. Ati kuna hiyo artery zinapita katikati ya chini ya tumbo, zinapita hapo hivyo. Sasa hizo ndio wata access. Sasa hiyo stent itapitishwa hapo hivyo ndio iende kwa nini? Kwa hiyo artery yenye ime nini? Yenye inataka kurupture hiyo. Mimi nilikuwa najua tu all along madaktari wanajipanga hiyo kitu iko tu karibu. Later on madaktari wakakuja wakatuambia hiyo kitu wanafaa kuprocure. Nikauliza hawa mmefika wapi? Wakasema insurance iko na limit ya 1 million. Na insurance yenyewe na hiyo stent kuprocure ni 3.2 million. So hiyo ndio imefanya tustopishe kwanza hiyo process kwa sababu huko inahitaji pesa ndio itolewe, kwa sababu si kitu yenye inaweza letwa ikae hapa hivi.
Ni kitu inahitaji ikikuja patient akue ako already na aekewe. Tukaambiwa kwa side ya credit huko ya kuwa hii process yote kitambo tuongoje hiyo stent ikuje, hiyo process yote everything tunahitaji approximately 6.5 million. So sisi tukaona sasa hapo jam ndio hiyo imeingia hapo sasa. Tayari tuko na 3 million kwa makadi yenye imepatikana kwa makadi. So hii another 3.5 million sasa hii ingine itatoka wapi? Na tumeona ni kama tumeshamaliza already one month kwa hospitali. So ikakuwa tu sasa ilikuwa sasa ile ku give up. Nikamwambia mzee, mimi hata kama niko discharge tu niende nyumbani, nikikufa tu pia ni sawa. Hivyo tu ndio niliamua. Mzee wangu mimi sijui nani alimadvise kwa sababu alikuja baadaye akaniambia I heard kuna welfare hapa Aga Khan yenye saa zingine ina boost watu pia wenye kiwango yao ya kifedha iko chini. So welfare ya Aga Khan ikasema inatulipia 64% ya hiyo 3.5 million, which is 2 million. So sisi tukafurahi tukaona at least gharama imefanya nini? Imepungua. Na wakasema Aga Khan Welfare sasa wakasema wacha washughulike na hiyo procurement ya hiyo stent. Ndio washughulikie itoke from Europe ndio ikuje hapa hivi. Wakaniambia mimi just relax, hiyo pesa nyingine nyinyi mjue vile mtatafuta, but sasa process yote tuwafanye nini? Tuachie bara tu stent ikuje utawekewa. So mimi nika relax, stent ikakakaa ikakuja, nikapelekwa cath lab, nikafanyiwa surgery, nikamalizana nayo. Ndio nikapelekwa ICU, katoka ICU, kala ICU siku moja, nikapelekwa HDU, nikalala almost 4 to 5 days, ndio nikapelekwa surgical ward. At least sasa mimi niko sawa. Niko sawa, ninaendelea vizuri. Hata saa hizi minds yangu siko relaxed kwa sababu initially mimi nilikuwa najua kuna kitu iko ndani yangu ambaye inahatarisha maisha yangu. Unaona? Nilikuwa naona kuna kitu inasonga songa, yani inafura inafura ambaye inahatarisha maisha yangu ambaye mimi pia sikukuwa sawa stable kwa minds. Lakini saa hii at least mimi niko relaxed kwa sababu mimi najua after all kenye ilikuwa inanisumbua ilikuwa repaired. At least najua kuna stent iko ndani tu inanisaidia. Mimi vile niliadmitiwa kuanzia HDU nikakuja CCU mpaka medical ward. Mimi niliinteract na madaktari wengi ambayo wananijua, manurses, hii group ya catering mpaka ma security, mimi walikuwa wananijua. At least hata hii group ya catering mimi walikuwa wananifurahianga. Wananiambia saa ile usiku saa zingine unaitisha hata kama ni juice. Nikauliza kwani wanaitishanga usiku? Mimi sijui kama kuna itisha chakula usiku uletewe. Nikasema kwa sababu mimi naye silalangi, sio rahisi nilale, mtakuwa mnanileteanga juice usiku kabla sijalala. Sasa unaona? Kuna nurse tu alikuja akanitembelea hapo, akanisalamia, akasema, "Hey Jennifer, tunaomba Mungu sana, Mungu amekusaidia. Afadhali." Yaani walifurahia. Unaona vile watu yani wanakufurahia mpaka hata unaona kweli kweli hii safari kumbe haikuwa yako peke yako. Kuna watu walikuwa wamekushikilia. Mimi saa hii niko kwa ile harakati ya safari. Naweza travel anytime, nirudi kazi, nihudumie wananchi pia. Kwa sababu saa hii niko sure wanashindwa sasa huyu admin wao alienda wapi? Kwa sababu mostly wengi wanajua tu mimi ni mgonjwa na wanajua pia nimepona. Sasa pia ni furaha pia wanatarajia wakati kuona admin wao pia amerudi. Pia ni furaha yangu pia kwenda kuona boma yangu pia. Najua tangu niende nifunge nyumba, sijui sasa inaendeleaje, labda imekuwa hata nyumba ya manyoka ama ni nyumba ya nini, vumbi imejaa kila kitu. Sasa naenda tu kushughulikia maslahi ya boma pia. Ha?